Nuru ya Uislamu inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakuomba utizame kamera, tizame kamera. Tuko katika barabara ya 10 namba 59 nikizani 0 ya 60 hapa. Tuna kipindi chetu cha maswali na majibu. Maswali matatu ndani ya dakika 5. Tunakuomba utizame kamera huko. Ndani ya dakika 5 maswali matatu. Yale maswali matatu yanahitimishwa na zawadi. Maswali matatu zawadi ya 10,000, maswali matano ndani ya dakika 5 zawadi ya 50,000. Swali la kwanza, leo ni tarehe ngapi ya Ramadhani?
Tarehe ya Ramadhani.
Naam. Naam. Leo ni tarehe ngapi ya Ramadhani? Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Ibrahim.
Naam, Sheikh Said Ibrahim. Naam, Sheikh Said Ibrahim. Leo ni tarehe ngapi ya Ramadhani?
Tarehe mimi kwa kweli sikuzinakili vizuri, isipokuwa najua tuna somo ya 20 leo.
Saumu ya 20. Maanake ni tarehe 20 leo ya Ramadhani. Tarehe 20 na saumu ya 20 vinatofautiana kweli?
Vinatofautiana kwa kweli.
Barakallahu fik, jazakallahu khair.
Hapo si nani?
Naam, leo tunaingia katika usiku wa 21. Tunaenda kutafuta nini katika ile 10 la mwisho la Ramadhani kama gisi Mtume alivyotuambia?
Naam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alizungumzia kuwa katika witri zinaenda witri kawe tarehe leo ni tarehe 21 ni kutafuta Lailatul Qadri
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Zile Lailatul Qadri nadhani tunazitafuta katika masiku tofauti.
23, 25, 27 na 29
Sawa. Tunataka utupe ushahidi katika Qur'ani, sababu maarifatu dini al-Islam bil adilla. Uislamu unajulikana kwa dalili. Lailatul Qadri lile jina tu limetajwa mara ngapi katika Qur'ani? Lailatul Qadri limetajwa mara ngapi katika Qur'ani?
kwenye msahafu wote
Msafu mzima.
limetajwa mara 8.
Mara 8. Katika sura gani na sura gani na sura gani?
Hiyo nataka kwa wenye walihifadhi Qur'ani ba. Mimi najua juzu ama tu, najua sura fupi.
Na nikizani katika mule mule mjuzo ama ndio linatajwa
Inatajwa mara moja pale.
mara moja. Tunaweza kutusomea ile aya. Ile aya ambayo inatajwa mara moja.
Surati Naba.
Surati An-Naba. Aya inasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na tunashukuru sana, Allah kulipe kheri kwa juhudi ambayo umeifanya japo hata kidogo. Allah kujalie kabisa.
Nashukuru sana.
Leo uko katika channel ya Rais TV Nurul Islam, mtaa wa Buyenzi, watu wanakuona, watu wanakuhudhuria, wanakutizama tizama. Unajisikiaje leo kutangaza dini yako katika channel ya Rais TV? Watakuona mtandaoni mzima leo.
Chenye mimi nawatangazia tu Waislamu tuwe kitu kimoja. Tupate mwenendo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yeye mashehe wetu ndo warisi wa mitume.
Ndio.
Sasa wapate nyao za mtume. Shehe mwenzako anakukosea, mwite, mkae chini mzungumze.
Ndio. Ndio.
Kuliko ni kutambaa kwenye mitandao kwa kutiana aibu.
Sasa sisi hatukuja kutia aibu, sisi tunakuja kupaza zetu dawa sisi.
Mweye imekuja kutia elimu.
Tunakuja kutia watu elimu na kuwafunza.
Sasa kama mimi hapa nimefeli 2, ila moja nimejitahidi, sawa.
Barakallahu fik. Lakini haijakuwa mbaya, umewaelimisha wale ambao walikuwa hawajajua. Wale umewaelimisha wale ambao walikuwa hawajajua kabisa. Na nisukumie na nisukumie. Lakini kuna ujumbe ambao unatoka kwenye ngazi za juu, kwenye daraja na kwenye idara kubwa ya Rais TV Nurul Islam ambayo imekushuti leo, imekuweka leo kwenye mtandao mkubwa. Inataka ikufurahishe kidogo japo hata kwa futari ndogo, usibaki kuwa nani vile. Shika hii ni zawadi ya kwako inatoka kwenye idara kubwa kwa maswali majibu mawili ambayo ulifaulu. Unajisikiaje leo kwenye nafsi yako?
Nashukuru sana.
Pata zawadi.
Najisikia vizuri sana kwanza kwa watu kuniona.
Neno yani dua ndogo kwa yule mfadhili ambaye alijitoa kwa siku ya leo ili mradi kipindi cha maswali na majibu.
Naomba Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri na ampokelee somo yake na ampe umri mrefu azidi kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio. Barakallahu fika. Allah na wewe pia akuzidishie na kujibia dua yako ambayo umeiomba.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Allah akuzidishie kabisa.
Nashukuru sana.
Haya, tunashukuru sana kabisa.
Karibuni tena Buyenzi.
Asante sana. Sisi ni hapa hapa tunazunguruka na tuna challenge kubwa kabisa. Kwa mtu asale dakika 5 yani utaharibikiwa kabisa. Alafu mshindi wa kwanza hapa ni mtoto mdogo ambaye amenifurahisha sana. Sijui na kama bibi yote.
Wale ni waulamaa. Sisi penye tunasali msikiti wetu ulikuwa unaona waimamu. Ila hivi kuna wahifadhi karibuni 8 watoto wadogo.
Barakallahu fik.
Hivi wanasalisha wanasomesha, wanasalisha tarawih.
Ndio, ndio.
Akifika mbele anataka asome surati Bakara yote. Wazee huku tunaumia, tunasali hata. Ila yeye anaona raha, anaona mwimbo.
Allahu Akbar.
Anafurahi sana yeye, lakini sisi huku tunaona hapa mpaka tumkonseye.
Matatizo. Ndio, ndio. Naam, tunashukuru sana kabisa. Allah akulipe khairi kabisa. Naam, amina. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu, bila kusahau zawadi kwa mshindaji. Mshindi wa kwanza Bibi Asia ni mtoto mdogo sana, binti mdogo, sio bibi, binti, tunamuita bibi kwa sababu ya heshima. Leo wanawake wanaanza kufanya fieri zima na kutupa fadhila kubwa katika dini ya Uislamu. Walikuwa wametangaza dini, alikuwa amejitolea kwa kutoa mpaka na dalili ambayo tukumuomba. Sisi wote kwa pamoja, Rais TV Nurul Islam, tusisahau kusubscribe na tusisahau pia kufurahi. Mbona mnapiga kelele sana? Mbona mnapiga kelele sana? Mnataka kupiga kelele? Mnataka kupiga kelele? Ni salama, mnataka kupiga kelele. Naona nataka ni unasemaje?
Njoo. Swali.
Mbona anakimbia sasa? Naam. Naam, tunaendelea na challenge yetu ya kipindi chetu cha maswali na majibu, barabara ya 11, barabara ya 11 namba 50 na ngapi vile, tuwatafute wale ambao wataingia katika challenge kubwa. Maswali matatu ndani ya dakika 5, zawadi yako 10,000. Maswali matano ndani ya dakika 5, zawadi yako 50,000. Nani ambaye atakuwa mshindi wa zawadi ya 50,000? Tukamtafuteni sisi wote kwa pamoja insha Allah. Tukutane namba nyingine kule. Salamu.